Tukisonga mbele ni kwamba huku Wizara ya Elimu ikizindua jopokazi litakalofuatilia kwa karibu mgogoro wa wahadhiri ambao unaendelea kwa mwezi wa pili sasa, wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma nchini wanaendelea kuhangaishwa na mgomo huo. Makori Ongechi anatueleza zaidi kuhusu mahangaiko ya baadhi ya wanafunzi ambao sasa wamegeukia biashara.
Malin Abuto, mkazi wa Siaya, yuko katika pilka pilka za kuendelea na biashara yake ya kufuga kuku. Binti huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Maseno, lakini hawezi kuendelea na masomo yake kwa sababu ya mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu ambao umeendelea kwa miezi miwili sasa.
Just please pay our lecturers so that they can come teach us and we finish our education so that we can get jobs in the country like other people.
Malin anasema kuna wenzake wengi ambao licha ya kulipa karo wako nyumbani na wazazi wao. Yeye ni miongoni mwa maelfu ya wanafunzi ambao wanatarajia mgomo huu utakamilika hivi karibuni, huku wakiwa na matumaini kuwa jopo lililoundwa kushughulikia sintofahamu miongoni mwa wahadhiri na serikali litaleta suluhu.
Friends, you will really have to fix this problem. It cannot be a perennial problem. Every few months, our students cannot be told that they have no lecturers in class. It's really unacceptable.
Lakini huko Kisii, baadhi ya wanafunzi wanapuuza jopo hilo wakisema wamechoshwa na migomo isiyoisha.
Madam CS, I want you to realize and understand one thing. We are tired of you forming commissions, task force. We want answers and we want a direction that our students should not suffer anymore.
Vyama vya UASU na KUSU vimeunga mkono hatua hiyo, ila vikasisitiza mgomo huu utaendelea kwa sasa. Wasimamizi wa vyama hivyo wakitaka jopo hilo kuupa umuhimu mkataba wao na serikali.
Tusipokuwa kwenye uzinduzi huo, ni nani atakayepeana maono ambayo jopo hilo litaangazia likiwa linaendelea kufanya kazi yake?
Jopo hilo linaloongozwa na Profesa Midambo linatarajiwa kutoa ripoti yake baada ya siku 30. Na huku mgomo huu ukiendelea kuhangaisha wanafunzi katika vyuo vikuu kwa mwezi wa pili sasa, Waziri wa Elimu Balozi Amina Mohamed amedokeza kwamba kuna changamoto chungu nzima katika vyuo hivyo na ni wakati sasa marekebisho mwafaka yafanyike ili kufufua kiwango cha elimu ambacho kinaonekana kufifia. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.